Na kushangaa kwamba mnamwacha na kuiasi imani kirahisi namna hii. Hatuwezi. Mkamate mwenzako mwambie hatuwezi. Mkamate mkono mwenzako mwambie hatuwezi. Mwambie hatuwezi. Mwambie ndio tumeokoka hivi. Hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi kurudi nyuma. Hatuwezi. Hata kama tunaona giza, hata kama vita imekuwa kali sana, hata kama moto unawaka mno. Aliimba mwimbaji mmoja akasema, majaribu yanachoma kama moto, majaribu yanachoma kama moto.
Vumilia, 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 vumilia.
Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi akayaondoa kwenye maisha yako. Kama ni msalaba utaubeba tu, ila ni afadhali muombe Mungu akusaidie na akupe nguvu ya kuubeba huo msalaba. Kuna mambo Mungu hawezi akayaondoa kwenye maisha yako, kwa maana ya kikombe utakinywea tu. Kuna mahali ni lazima ukinywee tu, kwa sababu ya umeokoka ni lazima ukinywee tu. Kuna mahali utaingia pabaya, panabana, ni lazima upite. Mwombe Bwana akupe nguvu ya kupita hapo pembamba pamebana. Lazima ukinywee kikombe, ni lazima ubebe msalaba, hauna namna nyingine, ni lazima iwe hivyo tu. Tunamwomba Bwana mchana wa leo atupe uwezesho wake. Haleluya! Hiyo baraka iwe pamoja nawe, ishuke, hayo mafuta yateremke kwa jina la Yesu. Huyo Mungu aliyenifanya nisimame mbele yako, sikai hapa nasubiri kufa. Nimekaa hapa nimhubiri Kristo, nimekaa hapa, huyo aliyeniweka ninaamuru ajithibitishe, oh, ajidhihirishe kwa jina la Bwana kwa hawa watu wake. Haleluya! Hey, hey, hey. Kila mtu Mungu, mimi naamini Mungu kila mtu amempa kitu cha tofauti ambacho ulicho nacho dunia inatafuta siku zote haipati. Usijidhihaki, usijidharau. Yaani wewe ni wewe tu. Yaani wewe ni wewe tu. Na wewe unatafutwa. Hakuna aliye kama wewe. Na wewe Mungu amekuweka ni wa tofauti. Na wewe unatafutwa kwa namna yake. Usijidharau katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Napenda kutoa mfano huu. Wanawake, kuna wale wanaosema mimi ni mbaya, mimi na sura mbaya, nafikiri sitaolewa. Kuna wa aina yako anakutafuta. Na mwanaume anajiangalia wakati mwingine kulingana na libichwa limekaa kama la kwangu hili, anafikiria kwamba yamkini hapa nimepolola, lakini nikwambie kuna wa aina yako anakutafuta mahali. Usisahau, jiamini, jielewe. Mungu amekupa upendeleo, wewe ni mtu wa tofauti sana. Usijidharau hata siku moja. Acha kukonda kuanzia leo. Acha kukonda kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya hayo mawazo, acha kukonda kabisa. Wewe ni wa tofauti kabisa na haufananishwi na fulani. Watasema tu anafanana na babake au na mamake, ni miguu tu, lakini wewe ni wa tofauti sana. Wewe ni wa tofauti sana na ni adimu. Kuna mahali unasubiriwa ama sauti yako ama midomo yako au uso wako au namna unavyohutubia. Yaani hivyo wewe una upako wa tofauti. Usijifananishe na fulani. Hebu jipigie makofi mpendwa. Ni kuanzia Ijumaa tatu tulipokwenda mlimani, nikasikia moyoni mwangu, anza kuombea Kitu kinaitwa roho za malipizo. Nani anajua? Nani anasikia hiyo kitu? Nani anasikia hiyo kitu? Kataa roho za malipizo. Kwa lugha nyingine wanasema visasi. Jamani, kuna visasi. Jamani, kuna visasi. Sasa leo sema ehe. Somo langu kama unaandika, andika hivi: kulipa kisasi dhidi ya maadui zetu, dhidi ya adui yako Mwamaleki, dhidi ya adui zetu Waamaleki, Waamaleki wabaya. Bwana asifiwe. Mshike mwenzako mkono, mwambie hakuna kulala, mwambie na usilale tafadhali. Kwa nini nataka niongee polepole? Natafuta kuwa angalau Roho Mtakatifu akusaidie, yani aingie kwenye moyo wako akamate, alafu ujue hiki kinachoongea kinakuhusu. Yaani kila mtu hapa leo hichi ninachosema kinamhusu. Narudia kusema hivi, sitakuletea maandiko kama ushahidi. Kila mtu ana Mwamaleki. Kila mtu ana Amaleki wake. Kila mtu kwa lugha ya leo, Bwana kuna mahali amesema atafanya vita na Waamaleki kizazi by kizazi, kizazi hadi mpaka kizazi. Haleluya! Kwa nini Mungu anasema atawaangamiza Waamaleki alafu hatambakisha hata mmoja? Soma kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 15, ikikupendeza nenda mpaka 15, impate mtu ambaye anaweza akakimbiza, ili nikueleweshe kwanza historia ya Waamaleki, stori ya Mungu kwanza kuwachukia adui zako kabisa kabisa na asiwaonee huruma, inaanzia hapa. Yaani picha la habari ya leo linaanzia hapo. Ninaomba tu nisomee kuanzia ule mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Alafu ukitoka hapo utakwenda Kutoka 17 ule mstari wa 8 mpaka 16. Hauoni kuwa kwamba tuna vitabu vingi kweli hapa? Lakini ukitoka hapo utakwenda Kumbukumbu la Torati 25 ule mstari wake wa 17 mpaka 19, 20 mpaka 25. Jamani, mimi Biblia Mungu amenisaidia ipo tu kichwani. Si kama naeleweka? Sasa mimi nataka kudhibitisha kama nilichokisema ni sahihi na kwako. Na ndio maana nasema kanisani, tafadhali njoo na Biblia. Wale wa Beroya walikuwa waungwana. Paulo anapofundisha na wao wanajaribu kupitia, kujihakikisha na kujiridhisha, kuona je, waliofundisha mitume na ambacho wanakisoma ni sahihi. Biblia inasema walipoona ni sahihi waliokoka watu 3,000, maelfu tatu. Lakini Waamaleki cha ajabu waliwaua wana wa Wayahudi au wa Israeli 3,000 pasipo hatia. Na Mungu amewaruhusu hawa waende Kanaani. Waamaleki waliwavizia Wayahudi njiani wakiwamendea. Wanasema Bwana, tunaenda sisi hapo tunaenda Dar es Salaam. Waamaleki walikuwa kama hapo Igurusi, wanasema mpite hapa, hampiti hapa. Bwana, unajua Mungu ametusaidia, tuko kwenye mikono ya Farao, tuliminywa sana, Mungu ametukomboa kwa namna ya ajabu. Jamani, wanajieleza jamani, tumetoka kwa namna ya muujiza tu. Unapotuona hapa nyie Waamaleki, tunaomba tupite, hata kunywa hata maji yenu, hatuomba hata mkate wala hata chakula, hatutakula kwenu, tunaomba tu tuweze kupita, tunaomba tupite tu. Waamaleki, hampiti hapa, upiti hapa, huolewi, huolewi. Wamekaa Mwamaleki. Ndio maana nakwambia kila mmoja ana Mwamaleki, kila mtu ana Mwamaleki, ama kwenye huduma, ama kwenye ndoa, ama kwenye biashara, ama kwenye kazi. Mwamaleki aliwasha moto, aliwaua Wayahudi wote, aliwaangamiza Wayahudi kadhaa ambao wamebarikiwa na Bwana na Mungu amewakusudia kwenda Kanaani. Mwamaleki alisimama hapo katikati, alianza kufyeka watu, watu hawaolewi. Ewe Mwamaleki leo kwa jina la Bwana, oh Mwamaleki, leo ndio siku ambayo Bwana amesema analipa kisasi, analipa kisasi.
Hili au wa imani hii, katika jina la Yesu Kristo.